Staa wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena ameibuka na tuzo ya heshima kweli kweli, tuzo ambazo zinatolewa na jumuiya ya Swahili Vision International Association ambayo kwa ufupi inafahamika kama SVIA. Tuzo hiyo ambayo ameweza kupewa Diamond Platnumz ni tuzo ya msanii anayechangia sana kusambaza lugha ya Kiswahili kimataifa zaidi kupitia muziki wake ambao anaufanya. Kwa hiyo kumpongeza sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu anazidi kuitangaza nchi ya Tanzania. Of course ni nchi yetu ambayo sasa hivi tuipambanie kuipeleka kule ambako kimataifa, yani kila sehemu tukifika tukiongea Kiswahili tuzidi kujua kujulikana, kwa sababu kupitia nyimbo za Diamond Platnumz zinazidi kutupeleka kimataifa zaidi. Sasa hivi unaweza ukaenda Marekani alafu ukaongea Kiswahili design watu wakaanza kukuletea shobo hizi, sababu wanajua kile ambacho kinafanyika huku Tanzania na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa sababu unaweza kukutana na mtu kule akakwambia kwamba kanyaga au akakwambia inama, kwa sababu ya nyimbo ambazo anaziimba Diamond Platnumz, kwa sababu hata kwenye show ambazo anazipiga unaona kabisa kwamba watu wanaimba Kiswahili kabisa, yani kwa mfano kanyaga kanyaga wanaimba kabisa, yani unaona kabisa kwamba kile ambacho Diamond Platnumz anakiimba watu wanakielewa. Hiyo inaleta picha mzuri kwa watu ambao wanatuangalia huko nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia inatuweka kwenye ramani mzuri kwamba Tanzania tunafanya muziki ambao unaweza kusikilizika sehemu yoyote, lakini pia tunaendeleza kuipanua lugha ya Kiswahili. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Diamond Platnumz kumuombea dua nyingi ambazo zinaweza kumfanya aendelee kufanya kile kitu ambacho anaendelea kukifanya, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba akifanikiwa yeye, hata sisi kwa upande wetu licha ya kupata yeye pesa tu, hata sisi nchi yetu inazidi kufahamika mbalimbali na kutengeneza status fulani hivi. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, meneja Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz kutoka pale WCB ameweza kuposti tuzo hiyo na akaandika ujumbe mrefu tu ambao ulikuwa unasomeka hivi: wakiona mbali inatosha, japokuwa nyumbani wanajitia upofu juu ya juhudi za kijana mwenye kutangaza Kiswahili nje ya mipaka ya Tanzania. Pambana mwanangu Diamond Platnumz, sanamu lako litakaa hata sebuleni kwangu inatosha. Kuonyesha jinsi gani ambavyo ameweza kufurahia hiki kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Lakini kwenye hiyo tuzo imeandikwa pale juu kumeandikwa Diamond Platnumz, lakini chini imeandikwa WCB kwamba tuzo hiyo inamuhusu Diamond Platnumz, lakini inahusu rebo yake ya WCB. Na tuzo hiyo aliweza kupata Oktoba 12, 2019, ambako aliweza tuzo hizi ziliweza kutolewa kule nchini Canada, ambako Diamond Platnumz aliweza kujinyakulia tuzo hiyo ambayo ni ya heshima kweli kweli. Achana tuzo hizo ambazo Diamond Platnumz anakuwa anachukua, lakini hii sasa hivi imekuwa ni ya heshima. Achana na tuzo kuna zile tuzo, lakini unaambiwa tuzo ya heshima ambayo imetolewa na Swahili Vision International Association, kwa ufupi ni SVIA. Hata jina lenyewe unajua kabisa kwamba nice kabisa kwamba Diamond Platnumz hiyo tuzo hata ningekuwa mimi ndo nimepewa, ningelala nayo kabisa, kwa sababu kupata tuzo kubwa kwamba unachangia ama unatoa mchango wa kuendeleza kuisambaza lugha ya Kiswahili tena sana, unaambiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz kikubwa ambacho anakifanya. Kwa hiyo dua kubwa ziende kwa Diamond Platnumz, lakini pia pongezi za kinoma noma. Cha kufanya kuendelea tu kusubscribe channel yetu ili uweze kupata update zaidi na zaidi, na pia endelea kusubscribe kwa sababu mimi nakuletea zile story ambazo zitakuwa zikitrend huko kwenye mitandao ya kijamii.